Mimi na Topazi tumetoka mbali sana sana. Kitu usichokijua tu.
Hivi una taarifa kuwa alioa?
Ndio.
Una taarifa hizo?
Eh.
Hicho ndo kimekufanya ujue kuwa umeachika vipi?
Ndio, nimepata hasira sana kumuona jana kwenye sherehe yake nilikuwepo, nikaona tu hivyo nikabidi tu nivunge.
Au si?
Ndio.
Da. Labda kwenye sherehe yako ilikuwepo kuna kitu chochote ambacho ulitamani labda kukifanya jana labda?
Nilitamani vingi ila nikaona tu ni bora niviache.
Na baada ya hili kitu gani? Bana waligani popote ulipo, hapa ni Bimamba TV online na mimi wananitaga Pera ni tukiona kwa quality nzuri kali ujue si mwingine bali mwanangu leo nyuma kamera Jordan B Jordan B RD. Na leo kwenye the best interview nimekusogezea kitoto cha 2000 anakwenda kuongelea mambo fulani hivi ambayo yako happen kwa muda huu hapa kwetu Nyarugusu. Bana, nisiwe mwenye maneno mengi, ili usichelewe, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata updates zetu nyingi zaidi na utafurahia muda wako kwetu. Inakuwaje?
Safi.
Kama kawa?
Yeah.
Shega.
Yeah.
Kama kawa?
Yeah.
Mbona kama vile umeboeka?
Na mawazo mengi.
Ah, mawazo mengi kivipi tena?
Yaani sijui kama niseme nimeachika au vipi.
Ah, umeachika na nani tena?
Mchumba wangu.
Ah, basi tuachane na umeshakula?
Ndio.
Umeshakula?
Ndio. Chai.
Chai.
Yeah.
Chai tupu tu.
Na mkate.
Na mkate.
Yeah.
Umesema kwamba umeachika na mchumba wako. Mchumba wako nani?
Topazi.
Topazi?
Yeah.
Kwani Topazi ni mchumba wako?
Yeah. Tokea tu muda mrefu kitambo sana tu.
Au si?
Yeah.
Tupe story, short story kuhusu mahusiano wako wewe na Topazi.
Mimi na Topazi tumetoka mbali sana sana. Kitu usichokijua tu.
Hivi una taarifa kuwa alioa?
Ndio.
Una taarifa hizo?
Eh.
Hicho ndo kimekufanya ujue kuwa umeachika vipi?
Ndio, nimepata hasira sana kumuona jana kwenye sherehe yake nilikuwepo, nikaona tu hivyo nikabidi tu nivunge.
Au si?
Ndio.
Da. Labda kwenye sherehe yako ilikuwepo kuna kitu chochote ambacho ulitamani labda kukifanya jana labda?
Nilitamani vingi ila nikaona tu ni bora niviache.
Na baada ya hili kitu gani ambacho unakipangilia?
Mimi napanga niwe mke wake wa pili. Yaani hati iweje niwe tu mke wa pili.
Utakuwaje mke wa pili na kati ameshaoa na tujui mipango yake kama hii?
Mimi nitafanya chochote kile tu. Niwe hata wa pili.
Ah, kwa nini sasa?
Mimi sinampenda.
Unampenda?
Ndio.
Serious?
Ndio.
Ah, wanasema mapenzi yana nguvu kuliko mambo mengine, au sio?
Ndio.
Ah, labda Topazi akisikia hizi taarifa, wewe kama wewe unapanga ajisikieje?
Vyovyote vile atakavyojisikia tu.
Au sio?
Ndio.
Lakini si unampenda?
Nampenda tena kupenda zaidi ya kupenda.
Ah, unaweza ukataka unayempenda ajihisi vibaya kuhusiana na hizi taarifa?
Hapana, naweza kajisikia vibaya.
Kwa sababu anakupenda.
Ndio.
Na anakupenda pia.
Yeah.
Upo serious?
Nipo serious.
Na vipi mahusiano yenu yalianzia wapi wewe na Topazi?
Tulikutana kwenye interview sijui ndo Ashetra. Tukafanya interview akaniomba namba ya simu nikampa. Vitu kama na hivi. Mimi kumpa akanipigia simu tukawa tunaongea. Nikamwambia basi poa mimi nitajifikiria. Mwisho wa siku nikaja nikamkubalia.
Baada ya hapo kipi kiliendelea?
Tukakaa tu kwenye mahusiano, tulipanga vingi mimi naye. Mwisho wa siku ikaja kutokea eti wamemletea mwanamke wa mimba. Nikajisikia tu vibaya, ila nikaona nini nivunge tu inatokeaga.
Na vipi mke wake umeshamuona?
Nishamuona, mimi sinamjua Mikwini.
Amikwini? Unamjua kabisa?
Namjua.
Mlishagawahi kuwa mabest huko before?
Hamna, tulikutanaga tu kwenye sherehe ya kule nani kwa Biloko, tukakutana kule nikamuona. Ila hakujuaka na mimi nilijuaka kama anatoka na Topazi.
Kula, kwa anatoka na Topazi. Au sio?
Ndio.
Na baada ya wewe kuwa mke wa pili wa Topazi, kitu gani ambacho unakipangilia?
Nizae naye tuishi maisha mazuri.
Au sio?
Yeah.
Sasa yule mke wake wa kwanza alionaye hata kuzingua?
Kwanza na nini cha kunitisha mimi?
Mbona Topazi sasa akamuoa yeye na kati hana chochote cha kumtisha?
Kizibitisho mpaka Topazi afikie kumuoa ni mimba.
Au si kuoa amemuoa na mimba? Pale alipo amejileta mwenyewe au vipi?
Mimi fununu ninazozisikia kama amekuja mwenyewe peke yake.
Kwa hajaolewa.
Ashaolewa atafanyeje? Ashaolewa.
Na kipindi ambacho labda alikuwa yupo ndani hakuna chochote ambacho ulikuwa unakisikia kama tetesi?
Hamna. Ila alikuwa ongea na bwanake ta vizuri tu Topazi, tunaongelea vizuri, hanyambi chochote.
Kwa hiyo Topazi yeye alikuwa anaongea na wewe huku ashakuwa na mzigo ndani.
Eh, nilivyosikiaga hivyo ikabidi tu ni nani nikamwambia, nikamuuliza naye akaniambia ni kweli.
Au si?
Eh.
Na kwa majina labda nimesahau kukuuliza jina, ndo unaitwa nani?
Bora.
Bora.
Yeah.
Sema wewe mzuri bana. Ila Topazi anachagua vyuma. Eh bana, ulioyasikia ndo hayo hapo, ndo yaliyojiri kambini kwetu Nyarugusu bana. Mimi ni Tagi Pera Nitro na Bienze kamera iko na mwanangu Jordan B, Jordan BRD. Na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kupata update zetu nyingi zaidi bana, na kwaga kama bye.